Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchana wa leo. Kama alivyosema mchungaji, nimekuja pamoja na mke wangu Rosemary pamoja na mtoto wetu Locho kule nyuma. Naomba tusimame tu tupungie watu wa Mungu kwa sababu ya muda. Asanteni sana. Basi kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji pamoja na wachungaji wote na viongozi wa kanisa la Potter's House kwa kutupa kibali cha kuwepo kanisani pamoja na ninyi asubuhi ya leo. Nimshukuru Mungu pia kwa kutupa neema ya kutuamini kubeba chakula chenu leo nyumbani mwa Bwana. Nami nimemwomba Mungu kwamba atusaidie haya atakayoongea siku ya leo, basi atusaidie mwaka huu ambao tumeuanza muda sio mrefu tuweze kupiga hatua tena. Tumekwisha kuomba na naomba sasa twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Nitasoma mistari michache pale kuanzia mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 16. Sijasikia Biblia zinatembea, ndio maana nimetulia na kurudia rudia. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Basi kama umepata, angalia wakati ninasoma. Neno la Mungu linasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya 3 baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, nami mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliyekufa, mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo. Basi mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "Ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe." Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Mungu alibariki neno lake. Asubuhi ya leo, watu wa Mungu, tunapoanza mwaka kama mchungaji alivyosema, wiki ya pili tu ya mwaka, ninatambua tunapokuwa tumefika mwanzoni mwa mwaka, watu wanakuwa na pilika mbalimbali ya kuweka mambo yao sawa. Wengine wanaweka malengo ya mwaka, wengine wanaweka bajeti zao, wengine wanaweka makusudi ambayo wanataka waone yakitendeka mwaka huo, na wengine hata wanafanya tathmini ya nini wamefanya miaka ya nyuma ili waweze kwenda mbele zaidi.
Nakumbuka kule kijijini kwetu kulikuwa na baba moja alikuwa anaitwa Mwaka Huu. Yeye kila mwanzo wa mwaka alikuwa anakuwa na malengo makubwa kweli. Anasema mwaka huu nitanunua baiskeli, mwaka huu nitalima ufuta eka 2, mwaka huu nitajenga nyumba ya kuishi, mwaka huu nitafanya hiki na kile na kile. Lakini bahati mbaya alikuwa hafanyi chochote. Kwa hivyo pale kijijini watu wakamuita Mwaka Huu. Akawa akitokea mgeni akiuliza kwa Josefu ni wapi, wanasema mwaka huu, pita njia hii, anakaa pale pembeni. Kwa hivyo jina lake alilobatizwa pale kijijini likawa ni Mwaka Huu, kwa sababu anasema hivyo na hafanyi chochote. Lakini asubuhi ya leo ninaomba kwa kuangalia historia hii ambayo tumesoma, hii simulizi ndogo lakini ya kufurahisha, tuweze kujifunza mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii tuliyosoma ni habari ya kweli. Kama mnavyojua, Biblia imejaa habari nyingi kweli kweli. Zingine ni za kutunga, zingine ni simulizi tu ambazo zimeanzia hewani, zingine ni mifano aliyotumia Bwana Yesu kujaribu kueleza point. Lakini kuna mifano mingine au simulizi zingine ni za kweli kabisa. Kwa hivyo hii habari tuliyosoma ni kweli, kulikuwa na wanawake wawili makahaba, ni kweli walikuwa wanaishi kwenye nyumba moja, na ni kweli walizaa watoto wakati mmoja, na ni kweli walienda kwa mfalme wakamwambia wanataka kila mtu awe na mtoto, na ni kweli mfalme Sulemani aliagiza upanga ili amkate yule mtoto katikati. Kama kina mama hawa waliokoka wakaenda mbinguni, tukiwakuta huko tutawauliza zaidi. Lakini kama hawakwenda, habari hii basi itaishia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika habari hii tunayosoma, neno la Mungu linasema ni habari ambayo baadhi yetu tumeisikia mara nyingi katika mifano na katika kufundisha, hasa huko Sunday school. Jinsi ambavyo hao wamama wamemwendea mfalme, kila mtu anadai mtoto ni wa kwake. Na kwa sababu mfalme hakuwepo na walikuwa wako wawili tu usiku, hakuna shahidi anayeweza akasema mtoto ni wa nani. Na watoto kwa kuwa ni wachanga bado wadogo, haiwezekani kupima au kueleza ni wa nani. Mfalme akaamua atumie njia ya hekima ya Mungu ili aone mtoto ni wa nani. Na kwa hekima aliyojaliwa akagundua kwamba kumbe mama yake mtoto ni nani. Kwa hivyo kimsingi lengo la kwanza la simulizi hii ni kuonyesha kwamba Mungu wa mbinguni anaweza kuwapa wanadamu hekima ya kufanya maamuzi na kutawala. Hilo ndio fundisho kubwa ambalo liko katika habari hii. Lakini ukiangalia habari hii kwa makini na ukiangalia jinsi ambavyo imesimuliwa kwa umaridadi na kwa details, kuna mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sisi wasomaji wa Biblia ambao huwa tunapenda kutendea haki Biblia, huwa tunapenda kuona kila sehemu na kila kitu. Nakumbuka wakati tunasoma Sunday school katika darasa la waongofu afya, walituambia kwamba ukitaka kufurahia maandiko usiangalie tu juu juu, angalia ni nani anatajwa, yuko wapi, anafanya nini, kwa vipi. Angalia kile ambacho wanaita muktadha, mpana, mdogo na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo katika habari hii kuna mambo yanayofurahisha ambayo nataka tuyaone wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika hii habari, jambo la msingi kabisa ambalo nataka tuone kwa pamoja, Biblia inasema kulikuwa na wanawake wawili makahaba. Hawa wanawake makahaba wanaishi nyumba moja wakifanya shughuli zao. Sasa ukisoma kwenye Biblia, habari ya ukahaba au dhana ya ukahaba imetajwa kwenye maandiko mengi sana. Kati ya old profession, profession nzee ambayo imekuwepo tangu wakati wa Yoshua ni pamoja na ukahaba. Ukiona makahaba pale Sinza, usidhani wameanza leo. Roho hiyo ilikuwepo tangu enzi na enzi, na wamekuwa wakifanya hayo tangu wakati na wakati. Ukiona vijana wa kiume au wa kike hawaendi katika maadili sahihi, hawajaanza leo. Ni mfululizo wa tabia mbaya ambayo imekuwepo na ila za shetani za kuharibu kizazi hadi kizazi ambazo zimekuwepo tangu enzi na enzi. Lakini Biblia inasema wanawake wawili hawa makahaba walikuwa wakikaa katika nyumba moja. Alafu hawa wanawake wakapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza akazaa, baada ya siku mbili wa pili naye akazaa. Sasa ukiwaza kwa makini, kuna jambo la kufurahisha hapa.
Kawaida makahaba huwa hawazai, kwa sababu akizaa ni ukomo wa biashara yake. Makahaba wanaruka huko na huko ili afanye shughuli zake asije akazaa. Kilichofanya hao wakawa na watoto mimi sijui, lakini jambo moja ambalo ninajua ni kwamba watu wengi wanapotenda dhambi, ile dhambi huwa inakutana nao. The sin catches up with them. Dhambi inageuka, inaleta upande wake mbaya. Wanapoanza kufanya hawaoni kama ni kitu kibaya, lakini anavyozidi kwenda hatimaye anaona ubaya wa dhambi. Vijana wanapoanza kunywa bia, wanapokuwa introduced na bia, wanakuja pale TBL, wanaonyesha, wanafanya promotion jinsi ambavyo bia ni nzuri. Alafu kijana anaanza kunywa ya kwanza na ya pili, baadaye akiwa mlevi, majibu ya bia yanaitika. Watu wa Salama Condom wanapokuja wanaanza kufanya promotion chuoni au kwenye ujirani jinsi condom ilivyo nzuri. Kijana anapoona na yeye anaingia akilini, anaanza kufuatilia. Mwanzoni anadhani ni kawaida tu, lakini baadaye shida inayotokana na uchafu inaanza kudhihirika. Kwa hivyo hao wamama wameanza kazi yao ya ukahaba, lakini hatimaye wakapata mimba. Kitu ambacho haujakizoea hauwezi kufanya sana. Nami nawaambia ninyi ambao mko kanisani, kwa kuwa umemjua Mungu, kwa kuwa unajua nuru ya Injili ya Yesu Kristo, kwa kuwa umeambiwa kweli ya neno la Mungu, usitende dhambi tena. Usijaribu uovu kabisa, maana siku utakapojaribu, siku hiyo hiyo utakamatwa. Kuna vibaka wamepigwa, wameuawa, anasema mnisamee, leo tu ndio nilijaribu, jamani fulani ndiye alinidanganya. Nakumbuka kule nyumbani kwetu kulikuwa na rafiki yake mama ana watoto wawili. Yule mtoto wa kwanza akamchukua rafiki yake kwenye nyumba ya jirani, wakaenda kutafuta maisha huko Mwanza. Wakakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wakashikamana na kijana mwingine ambaye kumbe alikuwa ni kijana mbaya. Usiku wa manane wakaruka ukuta wakaenda kwenye disco Mwanza hoteli. Wakati wanarudi saa 11 wakakuta sehemu anayopita kulikuwa na vibaka wamebomoa duka. Walipotokeza vijana wawili wanatoka kwenye disco, watu wakajua ndio hawa wale vibaka. Wakasema mwizi, mwizi, mwizi. Wakawapiga wote wawili, wakawachoma na matairi, wakafa, wakabaki majivu. Mama yake anasema mtoto wangu alikuwa ni mtoto mzuri siku zote, hajawahi kutoka nyumbani hata siku moja, hajawahi kwenda disco hata siku moja, imekuwaje? Majirani wanamwambia walipitiwa na mtoto wa fulani akawaintroduce kwenye dhambi hiyo. Usitende dhambi tena. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo hawa makahaba, Biblia inasema wakazaa watoto. Walivyozaa watoto wakalala usiku. Sasa Biblia inasema walikuwa wanaishi wawili tu, wa kwanza pamoja na wa pili. Maana yake mmoja kahaba na kampani yake kahaba mwenzake. Huyu alipopata mimba na wa pili naye akapata mimba. Watu waovu wana tabia ya kupitiana na uovu mwenzao. Hauwezi wewe ukawa mwenye haki ukakaa katika njia ya kweli alafu rafiki yako ambaye mko naye Bennett akawa ni mwovu. Haiwezekani. Haiwezekani mama, wewe njia yako imenyooka, lakini mama wa nyumba ya tano ambaye anajulikana kwa umbea ndiyo rafiki yako. Lazima atakuambukiza tu. Haiwezekani kijana ukawa wewe ni mwaminifu unampenda Yesu, unataka uje ibada katikati ya wiki, lakini rafiki yako hana habari na mambo ya kanisani. Haiwezekani. Biblia inasema nuru na giza havichangamani. Ni lazima usimame, ni lazima uwe na company ya watu ambao wako sawa na wewe. Kwa hivyo hawa wamama kwa sababu ni makahaba, wote wanakaa nyumba moja. Na kwa kuwa wanakaa nyumba moja, mambo yao yanafanana fanana tu. Wanapopata shida, wanapata shida zinazofanana fanana tu. Kati ya kitu ambacho kinawahamisha watu wengi kwenye malengo mengi wanayokuwa nayo huwa ni kile ambacho tunaita peer pressure. Kuwasikiliza wengine, kuona mbona wengine wanafanya namna hii, kujaribu kufanya kama mtu mwingine. Na hii haijalishi hata watu wazima. Nimekuwa nikiongea na wafanyabiashara, anaanza kufanya biashara Kariakoo, anafanya vizuri, anafanya vizuri. Mtaji unapoanza kukua, kwa sababu kwenye mtaa kila mtu anakuja na gari amepaki pale, na yeye anabomoa mtaji wote, ananunua gari iliyozeeka. Baada ya siku mbili biashara inakufa kwa sababu haukuwa mpango wake kununua gari mwaka ule.
kwa sababu ameona mtu mwingine amenunua na yeye amepata peer pressure. Mungu atusaidie sana. Unapokuwa na malengo yako na mtazamo wako, ni lazima usimame nao kama jinsi ulivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama hawa wakapata mimba, wakazaa mtoto. Walipozaa mtoto, huyu mama anaeleza walivyoenda kwa mfalme. Anasema ikawa siku ya tatu yule mama naye akazaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto, usiku wakati tumelala, huyu mama akamlalia mtoto wake. Hivyo mtoto wake akafa. Huyu mama akaua mtoto wake wa kuzaa. Sasa napenda hapa sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameua mambo yao wenyewe, wameua mipango yao wenyewe, wameua vision zao wenyewe, wameua mikakati yao wenyewe. Alianza vizuri, lakini kwa sababu hakuwa mwangalifu akajikuta ameua hata kile kizuri ambacho Mungu alikusudia. Ulipoanza biashara ulikuwa unaenda vizuri tu, lakini ikafika sehemu haujui tena hata hesabu zinaendaje. Ulianza vizuri tu katika ndoa, lakini baada ya miaka kadhaa sasa imekuwa ni shagala bagla. Ulianza vizuri tu katika kusoma, lakini sasa yale maono, ule mtazamo, ile picha kubwa uliyokuwa nayo imepotea, imekuwa ni giza tu, kwa sababu watu wengi mikono yao wenyewe imenyonga mambo yao ambayo Mungu alikusudia. Watu wengi wameharibu hata mipangilio yao kwa maneno yao wenyewe. Sisi Wakristo tukitamka jambo linatokea. Ukisema Bwana, maisha magumu Bwana, mwaka huu hatujui kama tutatoboa. Ni kweli wewe hautatoboa, lakini wale wanaomwamini Yesu wao watatoboa katika jina la Yesu. Kuna watu ambao kazi yao iko special kwa ajili ya kulaani. Wanaongea maneno ya laana tu. Ukimuuliza Bwana vipi Bwana, serikali ikoje? Ah, serikali yenyewe hivi na hivi na hivi. Ukimuuliza Bwana habari za kanisani? Ah, kanisa lenyewe hivi na hivi na hivi. Ukimuuliza Bwana vipi hali ya hewa? Ah, jua Bwana hivi na hivi. Kila kitu wanalaumu. Kazi yao ni kunyonga mambo mazuri. Wananyonga kila kitu ambacho kinakuja katika njia yao. Usipojihadhari nao, unaweza ukakuta hata kile ambacho ni kizuri kwako wanakusaidia kukinyonga. Na saa nyingine wakishanyonga ya kwao, wanakubadilishia, wanakupa kile kilichokufa. Ni muhimu kuangalia nani una spend time naye, nini ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mama anamwambia mfalme, siku ya tatu tukiwa tumelala usiku nasi tuko peke yetu, huyu mama akamlalia mtoto wake. Alipomlalia mtoto wake, mtoto wake akafa. Alipokufa huyu mama akambadilisha mtoto wake, akamweka kwangu, kifuani kwangu, akamchukua wa kwangu, akamweka kwenye kifua chake. Amefanya exchange. Amechukua kizima akaweka kitu kilichokufa. Sasa mambo haya yanatokea sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yanatokea sana katika maisha, na walio wengi saa nyingine hata wanaanza kudhania kwamba ni nguvu za giza au nini. Saa nyingine ni kwa sababu wewe mwenyewe haujawa mwangalifu. Wewe mwenyewe umeruhusu mlango adui akapata namna, na ni wewe mwenyewe katika jinsi ambavyo unafanya mambo yako na kupeleka mambo yako. Usiku wakati huyu mama amelala, mwenzake akambadilishia mtoto akampa mfu. Ukisoma katika Biblia kuna dhana mbili za usiku zinajitokeza hapa. Ukisoma katika Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa 12, Paulo anasema usiku umeendelea sana, basi tuache mambo ya usiku ili tutembee katika giza. Ule usiku wa kawaida ambao unakuta watu wamelala. Ukiangalia katika Mathayo 13 mstari wa 25, Yesu anasema ya kwamba watu walipolala usiku, shetani akaja akapanda mbegu mbaya. Na mistari mingine mingi tu ambayo inaeleza usiku. Ukisoma katika Kutoka 11 mstari wa 4 na Kutoka 12 mstari wa 29, neno la Mungu linaongea kuhusu madhara na mambo mabaya yanayotokea usiku. Usiku watu wamelala, yuko adui anayetenda kazi. Uwe ni usiku wa kiroho, uwe ni usiku wa kawaida, unapaswa uwe mwangalifu. Ukiruhusu usiku katika maisha yako, Mambo mabaya yatatokea. Ukikaa ukaruhusu giza likapenya katika mwangaza ambao Yesu amekupa, mambo mabaya yatatokea katika maisha yako. Vijana wengi maisha yao yameharibika pale waliporuhusu usiku, pale alipoacha kusoma neno la Mungu, pale alipoacha kufunga na kuomba, akakaa kula ugali na wali kuanzia Januari mpaka Disemba 31, akawa hana maombi ya binafsi, akaruhusu usiku katika maisha yake ya kiroho. Matokeo yake akaja mchumba mbaya, hana mpango wa kumuoa, ana mpango wa kumharibu tu, kwa sababu amelala, hawezi tena kujua ndani ya roho nini kinatokea. Watu wengi wakaanza vizuri shughuli zao, lakini anaenda ofisini, anakaa, amekuwa comfortable sasa, hajishughulishi na kutafuta uso wa Mungu. Usiku unapokuja, unapoendelea, adui anapanda mbegu mbaya. Kazi iliyokuwa inaonekana nzuri ya maana pale mwanzoni ilikuwa inakupa matumaini, unategemea siku moja utakuwa ni mtu mkubwa, utakuwa ni bosi. Sasa wakipanga nani wa kupunguza, wewe ndio wa kwanza kufikiria namna ya kukupunguza. Kwa sababu gani? Adui amepanda mbegu mbaya. Ukilala, adui anapanda mbegu mbaya. Huyu mwanamke alipolala, mwanamke mwenzake akambadilishia mtoto. Asubuhi ya leo nina swali na kuuliza, nini kimetokea kwa ajili ya mtoto wako? Je, mtoto wako aliye hai, au umechapa usingizi, mtu mwingine akamchukua mtoto wako aliye hai akakuachia mtoto mfu pale? Je, bado una kile kitu ambacho ulikuwa nacho tangu mwanzo, au umepoteza? Na kama umepoteza, umepoteza wapi? Jinsi gani ambavyo unapaswa uangalie, urudi nyuma, unapoweka malengo yako, unapofikiria kwenda mbele, uone ni namna gani utakapokaa na mtoto wako aliye hai. Usiruhusu kubeba mtoto aliyekufa. Watu wengine wanatembea lakini amebeba mfu, hajui kwamba ni mfu. Yupo tu, amebakiza jina tu, anaonekana tu pale ana huduma, lakini huduma kumbe ilikufa siku nyingi. Yuko tu pale anaonekana kwamba ni mtu mwenye sifa fulani, kumbe ile sifa ilikufa siku nyingi. Amebeba, kumbe ni kitu mfu, alikwisha kubadilishiwa siku nyingi. Siku moja wezi waliingia kwenye supermarket, wakabomoa, wakaingia ndani. Walivyoingia mle ndani wakafanya uharibifu mkubwa sana. Walivyofika pale wakachukua bei iliyokuwa kwenye mkate wakapeleka wakabandika kwenye baiskeli. Wakachukua bei ya baiskeli wakaenda wakabandika kwenye mpira. Wakachukua bei ya mpira wakaenda wakabandika kwenye uzi wa kushonea. Wakachukua bei ya uzi wa kushonea wakaenda wakabandika kwenye friji. Wakachukua bei ya friji wakaenda wakabandika kwenye kilo ya sukari. Wakafanya hivyo mpaka alfajiri. Ilivyofika alfajiri wakaondoka taratibu, wakarudishia mlango. Hawakuchukua kitu chochote. Asubuhi wenye duka wakaja wakafungua mlango, wakaanza kufanya biashara. Meneja amekaa pale, baada ya nusu saa akagundua kuna kitu hakiendi sawa, maana wateja waligawanyika pande mbili. Kulikuwa na wateja wakiingia mle ndani wanaenda kuchukua vitu haraka sana, wanalipia haraka sana, wanaondoka wanaenda. Kulikuwa na wateja wengine akiangalia bei namna hii haangalii hata mara mbili, anapita anaondoka zake, kwa sababu bei na thamani ya vitu sio. Baada ya kuona ile hali si ya kawaida, meneja akasema fungeni milango. Wakaanza kuchunguza tatizo liko wapi. Ili wachukua siku 3 kujua kwamba mtu amebadilisha bei. Katika maisha ya watu wengi, shetani alikwisha badilisha bei na thamani siku nyingi mno. Umebaki unatembea tu, lakini ile bei yako halisi ilishabadilishwa. Ulipokuwa binti mzuri, sasa hivi ukipita mtaani wanasema ah, huyo cha wote. Ulikuwa ni kijana mzuri, lakini sasa ukipita wanasema huyo cha pombe. Hamjawasikia mtaani huko? Hao wengine labda wako hata sehemu zingine, wengine hata ndugu zenu, wengine hata ninyi wenyewe. Shetani amebadilisha thamani ambayo Mungu alikuwa amekusudia uwe nayo. Matokeo yake akakubandika thamani nyingine. Na wengine ni ninyi wenyewe katika fikra zako. Unapokaa mwaka umeanza, unaanza kufikiria, unasema mwaka huu mke wangu Mungu atusaidie angalau tuweke hata msingi. Shetani anakuambia nani aweke msingi? Wewe. Wewe ni wa kupanga tu hapa Dar es Salaam mpaka ufe. Amekubandika Panga panga. Kwa hivyo na wewe usipoangalia unasema aha, kumbe mimi ni panga panga, kumbe mimi sitakaa nijenge nyumba. Ukikaa ukifikiria unasema mwaka huu na mimi nijitutumue, angalau niwe na akiba milioni 5 ambayo siigusi. Nikitaka kufanya kitu niwe na hela za kukimbilia. Unasikia adui anakuambia nani awe na milioni 5? Wewe hela zenyewe unadaiwa kwenye vikoba, hata 100,000 huwezi kulipa. Wewe ni wa kukopa tu, wewe ni kopa kopa. Kwa hivyo unakaa pale unasema ha, kumbe mimi ni kopa kopa. Shetani amebadilisha bei, akabandika bei ya kopa kopa. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mama akafanya exchange kama shetani anavyofanya exchange. Anachukua kitu chema ambacho Mungu alikuwa amekusudia, anabandika kitu kibaya ambacho adui amekusudia. Maana neno la Mungu linasema kazi ya shetani ni kuchinja na kuua na kuharibu. Ndiyo kazi yake hiyo tu. Lakini Yesu ashukuriwe kwa sababu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema hivi. Huyu mama anamwambia mfalme kwamba walikuwa wamelala wote na huyu mama, na anamwambia mfalme kwamba asubuhi yake alipoamka akagundua kwamba yule mtoto aliye naye si wa kwake. Anamwambia mfalme kilichotokea. Anamweleza mfalme kwamba alipoamka asubuhi akakuta mwanamke mwenzake amembadilishia mtoto wake. Mstari wa 21 anasema, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ninapenda sana maneno haya. Ninapenda details za kwenye Biblia. Mungu atusaidie sana. Huyu mama amebadilishiwa mtoto, amekaa na mtoto usiku kucha, yuko na mtoto, mtoto mfu. Akigeuka anampapasa mtoto mfu, akifanya hivi anamkumbatia mtoto maiti, akifanya hivi anamsogeza karibu mtoto maiti, akifanya hivi anamfunika na baby shawl mtoto mfu, akifanya hivi anamgeuza kushoto mtoto mfu. Anadhani ni mtoto, kumbe mtoto amekufa siku nyingi. Anahangaika na maiti. Watu wengi wanahangaika na maiti, vitu ambavyo tunaita non-starter, haviendi popote. Dada, yule kaka amekuweka hapo, amekupaki miaka 7, hakuna kinachoendelea. Kila mwaka anasema mwaka huu nitaenda kwa wazazi wako. Na wanasema mwaka huu atakuja. Inafika Novemba hajaja. Mwaka wa 8 nitakuja kwa wazazi wako kutoa utambulisho, hamna kitu. Bado una matumaini kwamba atakuoa. Usibebe uhusiano mfu. Piga hatua, nyanyuka uende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kazi, biashara imekuwa mfu. Kila mwaka unafungua, unafunga, unafungua, unafunga. Ukihesabu huoni, unaenda kukopa sehemu nyingine uje ulipe fremu, maana biashara yenyewe haiwezi hata kujilipia fremu. Funga, anza kingine. Muamini Mungu, uachane na biashara mfu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima ufike sehemu uangalie, uone ni nini ambacho hakitokei. Yule mama amekaa muda wote wa kutosha na mtoto mfu. Sasa anamwambia mfalme, anamwambia asubuhi nilipoamka. Sasa napenda kweli kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza anasema in the morning, in the light of the morning. Yaani anasema asubuhi, katika nuru ya asubuhi. Nilipochunguza kwa makini nikagundua kumbe huyu sio mtoto wangu. Kuna mtu anahitajika hapa asubuhi ya leo aangalie maisha yake, agundue kumbe haya sio makusudi ya Mungu. Aangalie katika maisha yake, ajue kumbe hapa adui amebadilisha mambo. Achunguze katika mwanga wa neno la Mungu, ajue kwamba hapa kumbe mambo hayaendi. Achunguze kwa makini, aone yale ambayo Mungu alitangaza tangu mwanzo. Maana neno la Mungu linasema katika Isaya 46 mstari wa 10 ya kwamba Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Aone kwamba kile ambacho Mungu alikuwa ametangaza sasa hivi ukiangalia hakuna namna, ugundue kwamba kumbe watu walipolala adui akapanda mbegu mbaya. Kumbe jirani amebadilisha, ameweka mtoto mfu. Yule mama alipoamka asubuhi, alipoangalia kumbe Amewekewa mtoto mfu. Asubuhi ya leo unapoangalia katika maisha yako, unaposcan, unapopiga picha, unapiga taswira, unaona hiki hakiendi, hiki hakiendi, hiki hakiendi, hiki kimeanza kukwama siku fulani, hapa nimekosea wapi, hiki kimekuwa kipi? Ni jukumu lako kuzingatia ndani ya moyo, kupiga kumbe yako na kutambua kwamba hapa kumbe nimeingiliwa. Usipojua umeingiliwa, unaweza ukatembea hali hiyo milele. Rafiki yetu moja alienda kununua gari Afrika Kusini. Nakumbuka mchungaji, wakati ule watu walikuwa wananunua magari ya Afrika Kusini. Kulikuwa hakuna showroom hapa. Kulikuwa na duka moja tu linaitwa CM nini pale, Car Motors pale, General Motors. Wale tu ndio walikuwa wanauza magari, profesa wanafahamu. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanaenda Afrika Kusini kununua magari. Kwa hivyo yule ndugu akaenda Afrika Kusini akanunua gari. Sasa akaanza kuendesha, anarudi Tanzania. Ukitoka pale Johannesburg, ukija kuna mji unaitwa Petersburg huko katikati. Siku hizi wanaita Polokwane. Kwa hivyo alipofika pale Polokwane kuna roundabout kubwa sana. Yaani kutoka kona moja mpaka nyingine ni kama kilomita 2 hivi, ni kubwa kweli kweli. Alafu kuna barabara nyingi zinatoka kwenye ile roundabout zinachomoka. Kwa hivyo alipofika pale akaingia kwenye ile roundabout. Barabara yake pana, ziko barabara 8. Alafu ameweka speed limit. Ukiingia kule ndani unapaswa uende kwa spidi ya 120. Unapozidi kutoka unapunguza spidi alafu unaondoka. Kwa hivyo ameingia mle ndani akashindwa kujua njia ya kutokea. Kwa hivyo akazunguka mara ya kwanza. Wakaanza kumpigia honi mwenzake pi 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 pi. Kwa hivyo ikabidi asogee kule ndani kwenye spidi zaidi. Kwa hivyo amejikuta yuko katikati ya roundabout anazunguka na spidi 120. Amezunguka mara ya kwanza, akazunguka mara ya pili, akazunguka mara ya tatu, akazunguka mara ya nne, akaanza kuona kizunguzungu. Kila akiangalia huku haoni njia ya kupita. Barabara zote zinafanana tu. Akaanza kusema Mungu nisaidie. Akitaka kutoa pua namna hii, jamaa wanamuosha naoni pi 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 pi, hajui, anarudi tena anapiga round nyingine. Jamaa akapiga round pale, akapiga round pale. Mungu ashukuriwe. Mzungu mmoja akamuona kwa mbali, akaona yule pale amekwisha kupotea. Yule mzungu akaja na gari yake, akafika akazunguka mara ya kwanza, akazunguka mara ya pili, mara ya tatu akamkaribia, akasogeza gari karibu na gari lake, akafungua kioo, akafungua kioo. Alipofungua kioo, yule bwana akaona kuna msaada, na yeye akafungua kioo. Alipofungua kioo na yeye, mzungu akamuuliza, where are you going? Yule jamaa akasema, Messina. Mzungu akamwambia, follow me. Akazunguka. Alipozunguka mara ya pili, mara ya tatu, mzungu akachomoka huyo, na yeye akachomoka huyo, akamwelekeza mpaka mbele, akamwambia, now this is the highway to Messina. Jamaa yetu akapona. Watu wengi wameingia katika roundabout. Miaka inaenda inarudi, wanazunguka umo umo tu. Miaka inaenda inarudi, wanazunguka umo umo. Asubuhi ya leo unamhitaji Yesu Kristo ili akuulize, where are you going? Follow me. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo unahitaji umfuate Yesu ili akutoe katika mzunguko huo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama anasema asubuhi alipoamka akagundua kumbe huyu sio mtoto wangu huyu. Mimi sijazaa mtoto mfu, mimi sikuwa na mtoto wa hivi, haiwezekani. This is not my baby. Akatambua akasema hamna, haiwezekani. Mimi nilikuwa sifanyi hivi darasani. Wakati niko form 6 nilikuwa napata A. Hii D sio ya kwangu hii. Kumbe hii biashara wakati nimeianza nilikuwa nafunga hesabu 100,000 kila siku minimum. Hii 10,000 8,000 si ya kwangu hii. Kumbe wakati nimeanza maisha haya nilikuwa mimi naomba masaa mawili, nilikuwa nafunga siku 3 kavu. Hii habari ya kushindwa kufunga hata siku moja sio mimi huyu. Kumbe alivyoangalia akagundua something is wrong somewhere. Yule mama akachukua hatua, akachukua hatua, akaondoka, akapeleka kesi yake kwa mfalme. Akapiga rufaa, akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, mimi nina jambo, mimi nina shauri kati yangu na huyu mwanamke mwenzangu, nimebadilishiwa mtoto. Mfalme, nataka mtoto wangu. Akapiga kelele, akachukua hatua, akamuomba mfalme amsaidie kesi yake itatuliwe.
Neno la Mungu linasema mfalme akasikiliza akasema, mpeni huyu mama mtoto wake, maana huyu ndiyo mwenye mtoto. Asubuhi ya leo ninataka watu ambao ndani ya moyo wanataka kukata rufaa kwa mfalme, wanataka kwenda kwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, wanataka kumwambia mfalme wa wafalme kwamba haiwezekani, miaka niliyoko hapa nimeona mambo yanaenda, lakini sasa hivi mambo yameharibika, nahitaji unisaidie tena, nahitaji unirudishe kwenye laini, nimechoka kuzunguka kwenye roundabout, siwezi kukaa na mtoto mfu asiye wangu, ninataka mtoto wangu aliye hai. Asubuhi ya leo tuna fursa ya kuchukua hatua na kwenda kwa mfalme na kupeleka kesi yetu. Nataka asubuhi ya leo mtu ambaye anasema mimi nimechoka hali hii, nahitaji Yesu aingilie kati, nahitaji mfalme asikilize kesi yangu, nahitaji mfalme mwenye kuamua kwa haki aamue kati yangu mimi na jambo hili ambalo linanisumbua. Simama. Tunajua maisha yetu, tunajua kila kitu kinachotuhusu, tunajua Mungu huyu ametutoa wapi, tunaenda wapi. Unajua wewe mwenyewe mambo yapi ambayo yamekaribia kufa. Yohana anasema angalia mambo yanayokaribia kufa ukayatengeneze. Asubuhi ya leo unajua zile points of struggle, pale ambapo mambo yamebadilika, yamekuweka kupiga roundabout tu, yamekupa mambo mafu. Ukiangalia namna hii hauoni kama lile ni jambo ambalo ulikuwa umekusudia. Nataka twende mbele za Yesu, tumwambie Yesu, niko hapa, nisaidie. Piga kelele kwa mfalme wala usiache. Mwambie Bwana, nahitaji unisaidie, amua kati yangu, nirejeshee haki yangu, nipe neema, nisaidie nitoke kwenye hali hii. Nahitaji asubuhi ya leo twende mbele za Mungu, kila jicho likiwa limefungwa. Hebu nyanyua mkono wako, mwambie Yesu, katika eneo hili na hili, wewe unayejua maisha yangu, pale nimekwama, hapa nimeingia kwenye mgogoro, hapa nimepiga roundabout, hapa nimebeba mtoto mfu, hapa nimebadilishiwa mambo. Yesu, nahitaji unisaidie.